Ni zawadi gani umepewa hivi karibuni?
Kutoka kwa mtu yoyote?
Mhm.
Kanga.
Ah. Ilikuwa imeandikwaje?
Sikumbuki hata imeandikwaje, nimepewa Sauti za Busara.
Okay. Okay, so let's go back to Sauti za Busara ambako nilikutana na wewe mwaka huu. Ulikuwa host, the best.
Thank
Bahati nzuri tuseme, mi niliweza kuona siku mbili za mwisho. Sikuona siku ya ufunguzi.
you.
Na siku mbili za mwisho zilikuwa nzuri sana. Nini part gani Sauti za Busara inacheza kwenye mziki wetu wa nyumbani na mziki wa Afrika na dunia kwa ujumla, unavyodhani wewe?
Yeah, part ambayo inacheza hata ambayo ilikuwa labda niseme hata intention ya Busara ilikuwa ni kuonyesha kwamba kuna aina nyingi za mziki, sio aina moja. Unajua kwa dunia nzima mziki ambao unapewaga kipaumbele ni pop, ni mziki wa pop huu ambao ni tuseme wengine tunaoita bubble gum, huu wa kuja na kuondoka, lakini unapigwa club ndo watu wanaozibuka nao, kila mtu anauimba. Lakini Sauti za Busara inataka kukuonyesha kwamba kuna zaidi ya hiyo. Hiyo ni kitu kimoja. Kitu kingine ni umuhimu wa kupiga live wakati unapokuwa una perform kwa ajili ya audience.
Yeah.
Ni heshima. Watu wengi wanafikiri tu kwamba kupiga playback ni cheaper na pata hela yangu nikiwa peke yangu, lakini kwenye kimziki ni kama vile unatuangusha, ni kwamba vile unatuweka, unatushusha chini kidogo, kwa sababu ile performance nzima ya band na wewe na ile combination ndio inakufanya wewe uweze kuonekana kwamba ni mwanamuziki uliyekamilika.
Watudanganya.
Kwa hiyo hiyo pia inatoa pia room kwa watu ambao wanajaribu kufanya live. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba Sauti za Busara hazina superstar. Sauti za Busara jinsi wanavyotafuta watu wao, unapeleka application by mwisho wa mwezi wa 7 lazima application zote ziwe zimeshapelekwa. Then wana kamati. Hiyo kamati inakaa kuanzia huo mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 kuchagua, hata kama zimetumwa sijui application 1000 zote zitapitiwa. Kwa hiyo ile kamati inakaa inaangalia, kunakuwa na first selection, kunakuwa na second selection mpaka waje wapate zote. Then wanapanga zile ratiba kwa zile siku 3, ndio wana get back to you, wanakuambia bwana, tumekuchagua, tutakulipia hiki na hiki na hiki. Vingine wengine wanakuja tayari wameshajua kwamba Busara inahitaji support, kwa hiyo wengine wanakuwa wamelipiwa kuja pale. Kitu ambacho naona kina add value ni kwamba ni festival, ni a real festival, na imekuwa kama badala ya kuwa na majority ya audience ya Waswahili ambayo ndio ilikuwa focus, tunapata sasa hivi watalii zaidi. Basi tunaenda nayo hivyo, lakini focus ilikuwa ni kuwagusa Waswahili zaidi, kuwagusa wasanii wa East Africa, kufanya zaidi, kuonyesha kwamba miziki iko ya kila aina na kila mtu feel free kwamba mziki wake ni mziki wake na una nafasi ya kusikizwa na unaweza kupata nafasi ya kusikizwa na ukapewa audience ambayo inakuelewa. Na ndio hicho nadhani hata kwa zile siku mbili umeona majority wa watu walioko pale audience haiwajui wale walioko jukwani. Ni wachache sana wanajua wale walioko jukwani.
Ndio.
Lakini kila anayepanda response unaiona inakuwa ni kutokana na wewe unachotoa na wewe unapata response hivyo. Na ndio Busara imejaribu kufanya kwa miaka mingi.
Okay. Wakati tunaanza kuongea hapo mwanzo uliniambia kwamba wewe ni Mmasai na nimesoma pia kuhusu hiyo kabila yako.
Ndio.
Kama hautojali, naomba unielezee jinsi ambavyo umezaliwa na kukua na familia yako ni familia ya aina gani?
Yeah. Mi ndio ni Masai, babangu ni Masai pure na mamangu ni nusu Meru, nusu Masai.
Nusu Meru, nusu Masai.
Kwa both parents, kwa babu na bibi wetu, babu na bibi yangu wa upande wa mama wote walikuwa nusu wa Masai, nusu wa Meru.
Meru.
Lakini mama amekuja kujua Kimasai vizuri sana, ameolewa Masaini, amekaa Masaini. Babangu alikuwa tayari amekuwa mchungaji wa kanisani. Kwa hiyo mimi sikupata ile opportunity ya kuishi kwenye boma.
Ile traditional boma.
Mm.
Sikupata hiyo opportunity, japo tuko tuna ndugu na jamaa ambao tunaenda kuwatembelea. Kwa hiyo naweza nimeshalala kwenye
Wewe ni Masai wa kishua wewe.
wananiitaga hivyo. Wanasema sijui kama wapo wakishua, lakini wengine wananiambia kweli wewe Masai kweli, unavaaje?
Ndio wewe sasa.
Ay, kuvaa wala mtu asikudanganye, kuna Wamasai wanapiga masuti hapa town.
Huwezi hata kumjua ni Masai.
Lakini akifika nyumbani akipiga zile rubega yani utasahau.
True story.
Yeah, ndo tulivyo. We are very proud of who we are, lakini pia hatuogopi progress. Nadhani yeah. Kwa hiyo nilizaliwa kwa familia ambayo tayari baba alikuwa mchungaji wa kanisani, Lutheran Church, na tulikuwa tuna vifaa vya mziki.
Mm.
Babangu alikuwa anapiga accordion kanisani, lakini analeta nyumbani kwa ajili ya mazoezi. Kaka zangu wao walisoma wakati ambao shule yetu, hiyo shule ya Longido ilikuwa bado ni iko kwenye chini ya wamishonari.
Mm.
Kwa hiyo walipata nafasi ya kusoma mziki. Kwa hiyo kaka zangu wote wanapiga vyombo, wanapiga magitaa, wanapiga vinanda. Nimekuwa kwenye very musical family.
Mm.
Watu wote tumekuwa tukiimba, tuna makwartet mle ndani, tuna makwaya, tuna mabendi. Wakati tulikuwa watoto 8, lakini humo kuna, yani kuna zingine, siku nyingine kakangu anachukua watu 4, mnafanya quartet.
Mm.
Kwa labda kuna shughuli kanisani tunaenda kuperform. Hata nani tour yangu ya kwanza kabisa, hata kabla sijaingia, sijajua kama nitakuwa mwanamuziki, nilikuwa na miaka 18 nadhani, 17, 18. Tulikwenda Ujerumani mimi na marehemu kakangu mkubwa na kakangu nayemfuata kuzaliwa na mke wa huyo kakangu mkubwa rafiki yangu.
Mm.
Ilikuwa ni quartet ya watu 4. Tukaenda Ujerumani, tukafanya tour karibu Ujerumani nzima kwenye makanisa mbalimbali ku raise funds kwa ajili ya kujenga community center ya kijijini kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tulianza, nilikulia, nimekuwa kwenye hiyo hayo mazingira. Tulikuwa tunachapwa sana, baba yetu alikuwa mkali sana.
Mm.
Na mama yetu pia ni mkali, lakini mama alikuwa sio mchapaji, anakufinya kidogo yani ukizidi.
Mm-hmm.
Ni baba alikuwa anachapa, yani baba alikuwa anachapa mpaka nifika mahali yani nilikuwa nikimuona yani najificha, yani kama nimefanya kitu yani lazima nijifiche kwa sababu sina cha msalie mtume.
Yeah.
Lakini pia alitulea kwa mapenzi sana sana, yani kuhakikisha mnakula chakula, yani baba chakula kiko. Ye baba yetu mwenyewe alikuwa mpishi mzuri, mama yetu alikuwa mpishi mzuri, kwa hiyo chakula hatujakosa chakula. Hata kama yani kitu kidogo sana kiko, wanajua jinsi ya kukifanya kile kitu mpaka kitakuwa kitamu.
Mm.
Kwa hiyo mtakaa mezani mtakula. Baba yangu na mimi kwa very, mimi amenichapa sana, lakini alikuwa rafiki yangu sana.
Mm.
Alikuwa best wangu sana. Yeye alifariki akiwa na yeye na 95, 2011. Na akamwacha mama tunaye mpaka sasa hivi. Mama yangu bado anaimba kwaya ya Longido ya kina mama, anaimba kwaya ya usharika na akosi mazoezi hata siku moja.
Mungu amweke.
Na yeye ana 95 sasa.
Mm. Fit, huh?
Yuko vizuri.
Okay. Is it the food though, unavyodhani wewe Carola, kwa sababu pengine siku hizi ukiniangalia mi na wewe hapa inawezekana watu wakasema mi ni dada yako. Yeah? Ni chakula, ni lifestyle, nini siri hasa?
No, I think mimi nadhani ni genes kwa kweli. Of course labda vyakula na vitu vingine vinaongeza kidogo, lakini I think it's lakini nadhani ni genetics, ni genes tu.
Tukizungumzia vyakula, karibu tuletee chakula.
Kuna watu wana genes wanakamua mpaka 100 na bado wako vizuri.
Mm-hmm. Unaweza kuonja onja tafadhali.
Jamani, wow.
Knife and fork ziko hapo.
Hii interview ndo inafaa hii.
Asante.
Hii inafaa iwe kila mwezi.
Au sio ya kwangu nini?
Hiyo ya mtobendi.
Leo nakula ya moto band. Na kwa dada pale
Hiyo inaitwa relax.
ni kitu gani kizuri mtu ameshawahi kukwambia?
Si nisemeje, wakati nakuwa nilikuwa mtundu sana. Kwa hiyo
Mm.
kuna watu ambao walikuwa hawapendi kwa kukaa karibu na mimi shule nini, wananiona kila sana waponza, tunakuwa kwenye matatizo na nini. Lakini baadaye wakati nakuwa mtu mzima, kuna ile unakutana na mtu anakuambia nakupenda, napenda what who you are, napenda jinsi unavyotupenda sisi au unavyonipenda mimi. Kwangu mimi huwa ile ina maana kubwa sana, kwa sababu sijui kama najua kitu kingine zaidi ya Kutoa upendo kwa watu. Nadhani hilo labda ndio weakness yangu au strength yangu kubwa ni hiyo kupenda kupita kiasi. Nawapenda watu, nikipenda kitu, nikipenda project, basi nitaweka 100% nitakuwa pale. Yani hata ukiniambia ruka, pita kwenye maji, nitajitahidi kwa kila njia nifike pale ambapo nahitajika na kwa wakati ambao nahitajika. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba na vitu, hiyo ni moja ile kunionyesha kwamba na upendo. Kuna ile pia wananiambiaga, "Sister, umetugusa wengi." Kuna especially musician wanaambia, "Wewe huelewi kwa sababu wewe unajiona wewe sio superstar, lakini kwetu wewe ni superstar." Mara nyingi wakiniambia vile wanafikiri kitu kidogo kwangu, lakini kwangu ni kikubwa, kwa sababu kweli sijawahi kuwa hiyo kujulikana kama wao au kuwa kwenye magazeti kama mwanzo, labda pale mwanzo wakati wa 80s naanza mimi nilikuwa kwenye magazeti kila siku, lakini kulikuwa hamna wanawake wengi wa kuwekwa kwenye magazeti.
Spotlight. Yeah.
Kwa hiyo kila siku utatokea wewe.
Yeah.
Lakini pia ile kunionyesha kwamba wao wananiona, mpaka saa ingine nawatania, nawaambia, "Ah, labda siku moja nami nikiwa superstar." Wanasema, "Wewe kwetu tayari ni superstar." Hiyo huwa inanifanya nijisikie faraja. Na kwa wanangu wanaponiambia "Asante mama, asante mama," for sometimes for nothing, labda nimefanya ka kitu kadogo tu, lakini wanakuja wanakuhug, wanakuambia asante, na wanajua labda wangeweza kupata zaidi, lakini mama hiki ndo ameweza kukiweka hapa. Wanaponi hug na kuniambia "Asante mama," huwa nafarijika sana.
Kuna sehemu nimesoma kwamba huwa unafanya movies as well. Yeah? Unaweza kuniambia kuhusu hilo?
Labda nitambe kidogo.
Tamba.
No, yaani natania kwa sababu sijafanya nyingi hivyo, lakini kitu cha kwanza kwenye mambo ya movie nilioanza kufanya ilikuwa ni, sijui kama mliona ile series ilikuwa inaitwa Siri ya Mtungi.
Yes.
Walionikaribisha, maana nilikuwa associated na ile program ya hapa hapa kama mtu mmoja ambaye naongeza nasaidia kwenye matayarisho, coordination ya wasanii na nini, lakini nilikuwa nafanya kazi karibu sana kina Riba. Then tukawa tuna John Riba au wa MFDI au ambao ndio walifanya ile nani, ndio walifanya hiyo yeah, project.
Nakina? Okay. All right. Project.
Kwa hiyo wakati Siri ya Mtungi inaanza, wakafanya kama kutukutanisha brainstorming ya hali ya juu, wakina P-Funk nani, watu kibao wakakutana pale, tukaanza kutengeneza zile character. Then wakachagua watu wachache sasa wa kuendelea kuiandika ile story ambayo ilianza pale. Actually P-Funk nani, hata ile jina la Cheche lilitoka kwa P-Funk. P-Funk ni kama yeye ndo ali-ignite ile story, lakini yeye sasa hakuwepo kwenye waandishi kwa sababu nadhani walimchukua kama producer, lakini hakuwepo kwenye ile timu ya kuandika.
Advice or maybe
Sasa tukabaki mimi na jamaa mmoja anaitwa Andrew Whaley na nani. Kwa hiyo tukaandika, lakini main character alikuwa anaitwa Nusura, alikuwa hana mama, lakini parts za mama zilikuwa chache sana. Kwa hiyo baadaye wakasema, "Carola, kwa kuwa uko ndani na tunaenda na wewe kwenye location na nini, basi wewe utakuwa mama yake."
production.
Kwa hiyo ndio ikawa first time napewa nafasi ya kuact mimi kwenye kipande kidogo sana. Then after that nimekaa kidogo, nikafuatwa tena na kina Nova Bongo Hoods. Lazima nizungumzie Bongo Hoods kidogo.
It's all right.
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Tuzo nadhani ndio act. Nikapewa kipande cha mama. Kwanza nikapenda sana, yani nikatamani kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya. Maana fikiria nimetoka kufanya na MFDI, nimeona the highest possible way ya kutengeneza movie kwa kwenye watu wenye budget. Alafu nakuja kwa mtu ambaye hana budget kabisa, ni sisi ni zero budget. Mimi mwenyewe siku ya kwanza nimekwenda nikasema hawa wanatakiwa awepo mtu anawarekodi wakati wao wanajirekodi, kwa sababu wao wenyewe ni documentary.
Yeah.
Kwa hiyo I was just in love with them. Kwa hiyo hata sasa hivi wananipa vipisi vidogo, lakini nikipewa tu nahakikisha nimesoma script, nahakikisha nimekwenda location kwa hela yangu na napiga na naondoka nikiwa nimefarijika, kwa sababu najua ni Ni aina ya ubunifu wa movie ambao mimi nadhani ndio future ya Tanzania. Napenda pia kwamba anachanganya muziki na sinema, na muziki anaotumia ni wa kwetu wenyewe. Hata hiyo tuzo mimi nimeshangaa, siku anayo albamu yangu siku nyingi hiyo. Mimi nakaa naangalia tu movie, nafika point kidogo nasikia wimbo wangu. Ikanipa faraja sana. Kwa hiyo ina maana watu wote ambao wameiona ile tuzo watakuwa wameusikia ule wimbo. Kwa hiyo yuko hivyo anachanganya na anatumia sana musicians, lakini pia anatumia watu wengine kama ya mwisho inaitwa tapeli.com ambayo tumeifanya mwisho, amewatumia mpaka kina Hashim Thabit,
Yeah, so
Adam Mchomvu, MarcoChali, wote walikuwepo. Then kitu kingine ambacho napenda kuhusu zile ni kwamba watu wana act uhalisia. Na saa ingine inabidi tuzibe maneno fulani, lakini ili kwa ajili ya jamii, lakini wana act uhalisia hasa wa Kitanzania. Na sasa hivi iko hiyo inakuja ambayo ni wanawake, inaitwa sijui kama ninaruhusiwa kusema
Unaruhusiwa kusema.
ni too early. Inaitwa Changu Ndoa Mchanaji. Leo is a must watch. Kwanza huyo dada mwenyewe, main actor, amazing actress.
Tuna rais mwanamke kwa mara ya kwanza toka tulipopata uhuru mwaka 1961. Si kitu ambacho kama taifa tulikuwa tumejipangia. Inakufanya ujisikie kama mwanamke, na katika mawazo yako hata siku moja ulishawahi kufikiria kwamba unaweza kuona kitu kama hiko kikitokea katika nchi hii?
Mimi wala sikuwahi kuwa na wasiwasi kwamba mwanamke anaweza, kwa sababu mimi kwanza nilibahatika kusoma shule za wasichana. Kuanzia Masama nilisoma form 1, nikaja Zanaki form 2 mpaka high school, ilikuwa girls school. Na mimi most of watu ambao nimesoma nao ni watu ambao wanafanya kazi katika mazingira ya hali ya juu sana na wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sijawahi kudoubt uwezo wa mwanamke, sijawahi kudoubt hata siku moja. Na pia siamini kwamba kwa kila mtu akiwa mwanamke lazima aweze. Lazima anayeweza ni kwamba amefanya juhudi kufikia pale. Lakini kitu ambacho kweli sikuwahi kutegemea ni kwamba kwa Tanzania nilikuwa naona kabisa hata wale walikuwa wanaweka majina yao kwenye kinyang'anyiro nilikuwa najua bado, kwa sababu sio kwa sababu wao hawako tayari au hawana uwezo wa kufanya hivyo, ni kwa sababu culture yetu haiko tayari, ilikuwa hatuko tayari kumpokea mtu kwa namna hiyo. Hata ndani ya vyama vya siasa wenyewe kulikuwa na hiyo, akiwa mwanamke inazungumziwa mwanamke agombea, lakini mwanaume hasemekani mwanaume agombea. Kwa tayari tulikuwa tuko kwenye situation ambayo mwanamke tayari ameshawekwa kando kama vile hawezi. Kwa hiyo kama ni mwanamke ni engineer, jamani yule mwanamke naye ni engineer. Lakini tutatoka huko. Tutatoka huko kwa sababu watoto wetu hawaji na hizo. Watoto wetu wanashindana na wenzao katika level moja. Na lakini pia ninaona kwamba kitu labda tunachokosea ni kwamba tunaelemea sana kwenye kumpandisha mtoto wa kike bila kumtayarisha mtoto wa kiume kuja kudili na huyu mtoto wa kike ambaye atakuwa amepanda. Lakini sijawahi kuwa na wasiwasi kabisa wa uongozi wa kike au kwamba hauna mtu hatakuwa na uwezo, no. Na ninafurahi sana kwamba hata kama hii haikutokea kwa sababu ya kura, kwa sababu si ajabu ingebidi kumpigia kura watu wasingemchagua kwa sababu ni mwanamke, sio kwa sababu hawezi. Imetokea hivi, labda Mungu alitaka kuwaonyesha watu kwamba okay, sasa hii Tanzania imepewa rais wa kike na muoneni anaendesha nchi.
So hii issue ya kwamba kuna nafasi za viti maalum, wewe unaichukuliaje?
Mi hiyo ilikuwaga inaniboa, niseme ukweli. Kuna wakati ilikuwa inahitajika, lakini nikafika mahali nikasema, unajua afadhali parliament iwe na wanawake wachache ambao wamegombea wenyewe kwa kutaka kwenda pale na wameaminika na wananchi wao, wakienda pale wanakuwa effective zaidi, kwa sababu yeye ametumwa na wananchi, amechaguliwa na wananchi, ameenda kwenye kinyang'anyiro.
Na wameaminika.
Lakini pia siwezi kupinga 100% kwa sababu wakati huo, wakati wameanza kuweka vile viti maalum, ni kwamba kweli wanawake waliokuwa wanajitokeza ni wachache sana, na hata walivyokuwa wanajitokeza wengi wachache sana waliokuwa wanapenya. Lakini sasa tumefika mahali sasa hivi jamani, watu wasimame tu wagombee, wanaheshimika zaidi, kwa sababu pia mara nyingi tatizo la wale wa viti maalum ni kwa kuwa ameteuliwa, haendi pale akiwa na Wachache sana wanakwenda pale wakiwa na moto wa kufanya mabadiliko au wa kusimama na kutoa mawazo yao, ni wachache sana.
Na machungu yani yale.
Na machungu. Majority wanafika pale, yani anaona tu huu ni ujiko, nishafika hapa, mimi nishachaguliwa, sasa utanifanya nini? Yeah.
Carola, mi nikushukuru sana dada yangu.
Yeah.
Kama kawaida sisi tunapenda kuongea na watu ambao wanatufunza vitu viwili vitatu. Tunasoma kutokana na maisha yao ambayo waliamua kuishi. Na wewe ni mmoja wapo. Umekuwa ukifanya kwa muda mrefu sana, na bila shaka kama ambavyo umesema, wengine wanakuambia, wengine hawakuambii, lakini wanajua kwamba kuna kitu umefanya katika maisha yao na wao kuwataka wafanye kama ambavyo wewe umefanya na pengine zaidi. Mwaka huu ulikuwa host wa Sauti za Busara, one of the best.
Thank you.
Hapa kwa ajili ya kutakia heri, mimi na wenzangu wote tunakupenda na tunakushukuru sana kwa kazi yote ambayo umeshawahi kufanya na ambayo utaendelea kufanya, na happy birthday in advance.
Thank you.
All right.
Thank you so much. Karibuni sana.
Asante sana.
Mkisikia natangaza. And by the way, natayarisha kitu ambacho nilikuwa nataka kusherehekea birthday yangu kwa mwaka huu mzima, ni kuweka wanawake 100 jukwaani, wa Tanzania na Wazanzibari ambao wanapiga vyombo mbalimbali, wana dance, wanafanya sarakasi, nafanya production.
Ndiyo.
Hiyo production ndio naitaka kuifanyia kazi, na ningeomba mtu yoyote ambaye yuko kokote ambaye angeweza kunisupport kwa njia moja au nyingine, anakaribishwa kufanya hivyo.
Okay.
Nia yangu ni kwa birthday yangu ni tarehe 25.
Okay, that's nice. When is your birthday, by the way?
Hii sio, haitaanza siku ya birthday, lakini ni kitu ambacho kwa mwaka huu mzima ningependa niweze kukifanya na kutua Tanzania nzima na hiyo production.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kwa kucelebrate hiyo, nilikuwa hii ni kitu nimetaka kufanya miaka nenda miaka rudi. Mwaka huu inaelekea kwamba inawezekana.
Inshallah.
Kwa hiyo nitafanya hivyo na nitawa
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia, hata kama masuala ya promotion nini, kwa sababu kusaidia sio mipunga tu.
inform. Yeah.
Kuna vitu vingi sana unaweza kusaidia.
Sawa, nitakushirikisha.
Tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Okay.
Shukrani.
So huyo alikuwa Carola Kinasha, moja kati ya waandishi wazuri na wasanii wazuri sana wa kike ambao nchi hii imeshawahi kuona, lakini kikubwa zaidi, moja kati ya wasanii wenye mionekano mizuri zaidi ambayo umeshawahi kumuona. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, sisi tunakutakia kila la heri and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.